Waziri, ni kwamba Meru tunavamiwa kwa hali zote. Tunavamiwa kwanza na wezi wa mifugo, wanachukua mifugo yetu na pia wanaua wachungaji. Wanyama wa pori wanatuvamia, wanaharibu mimea yetu. Kwa hivyo mambo ya wanyama wa pori ambao hawa machief na assistant chiefs wanajazia wale wakulima barua kila season ya ukulima, ni ma viongozi kwa hivyo barariwa. Tunaomba waziri, kwa sababu hawa maafisa wako wanafanya kazi ngumu kule mashinani, naomba ufikishe ujumbe huu kwa your sister Waziri Miano ambaye ndiye anatakiwa kufanya compensation ya wale watu ambao wameuawa na wanyamapori hapa Meru, na pia uharibifu wa mimea na mashamba yetu ambayo imefanyika hapa Meru, tulipwe kama community kwa sababu tumepoteza mali nyingi kupitia wanyamapori. Kitu cha tatu na namalizia ni kwamba other communities wanafanyiwa program ya restocking. Wakiibiwa mifugo, kuna program ya serikali ya kuwalipa wale jamii ambao mifugo yao imeenda, wanafanyiwa restocking. Kwa sababu jamii majirani hapa Samburu na Turkana wamefanya Meru County kama ATM yao, wanakuja kila wakati ku withdraw ama namna gani? Ekorita mbecha wa tumira ira uraritite ciathira tika wita ukarita ingi ugekira card. Wanasema Meru County ni ATM, ni kukuja tu na kutoa mifugo na kwenda wanauza. Tunaomba serikali, kwa sababu ni kazi ya serikali kuu kuchunga watu wa Kenya, wa Meru wakiwemo na mali zetu, tufanyiwe program ya restocking, tufanyiwe program ya restocking ya mifugo yetu, kwa sababu serikali yetu inafanya hivyo katika maeneo zingine. Nikimalizia, nashukuru ya kwamba Ministry of Housing kwa ushirikiano na wabunge wetu mnafanyia maafisa wetu wa usalama program ya kuwapa manyumba ama mahali pazuri pa kufanyia kazi. Mheshimiwa Rindikiri, naomba wabunge wote wa hapa Meru tuhakikishe police station zetu kama hiyo inawezekana, you apply with the Minister of Housing wapate manyumba so that maafisa wetu wasikae mbali na kambi ambako wanatakiwa kuitika kwa haraka wakihitajika to answer swiftly on a security distress.